Yesu asifiwe. Kipimo cha maisha ya mtu kwenye hii dunia ni muda. The measure of life is time. Kipimo cha maisha ya mtu kwenye hii dunia ni muda. What is life? Maisha ni nini? Maisha ni muda. Life is time. This is my definition. Life is time. Tunaposema maisha, maisha yangu duniani, maana yake muda wangu duniani, au unasemaje mwenzangu? Na hizi nikuuliza umeishi miaka mingapi? Mimi leo natimiza miaka fulani sikutajii. Haleluya. Bwana asifiwe. Tunaposema mtu ameishi duniani, maana yake ni muda ambao aliutumia akiwa duniani. Hiyo that is a simple definition of life. Maisha ni muda. Mwambie mwenzako maisha ni muda. Muda umebeba siri kubwa sana kwenye maisha ya mtu. Time has the greatest mystery. Muda umebeba siri kubwa sana kwenye maisha ya mtu. Watu wenye hekima wanaangalia sana jinsi wanavyotumia muda wao. Watu wenye hekima, wise people, wanadili na muda sana. Kuna kitu kimoja ambacho Mungu amewapa watu wote sawa sawa. Kitu hicho ni muda. Bill Gates ana masaa 24 na wewe una masaa 24. Mo Dewji ana masaa 24 na wewe una masaa 24. Kitu ambacho Mungu ametupa sawa wote, vingine hatujapewa sawa, vingine tunatofautiana. Haleluya. Vitu vingine vyote tunatofautiana, lakini tuna kitu kimoja ambacho kitu hicho tunafanana watu wote, kinaitwa muda. Mungu ametupa wote masaa 24. Mungu ametupa wote siku 7 kwa wiki. Mungu ametupa siku 30 kwa mwezi. Mungu ametupa miezi 12 kwa mwaka. Mafanikio ya mtu yanatokana jinsi anavyotumia muda wake. The level of your prosperity, the level of your success depend on how you manage your time. Kiwango cha mafanikio ya mtu kinategemeana sana na jinsi anavyotumia muda wake. Angalia andiko la ajabu hapa. Angalia kitabu cha Zaburi 90 na mstari wa 12.
Nitasoma kwa jina la Yesu.
Ndiyo.
Kitabu cha Zaburi sura ya 90 mstari wa 12.
Ndiyo.
Neno la Mungu linasema, basi utujulishe kuzihesabu siku zetu,
Basi utujulishe kuzihesabu siku zetu,
tujipatie moyo wa hekima.
tujipatie moyo wa hekima. Anasema basi tujulishe kuzihesabu siku zetu ili tupate moyo wa hekima. Kumbe mtu mwenye hekima duniani ni mtu gani? Mtu ambaye anajua kuzihesabu siku zake. Anasema tujulishe kuzihesabu siku zetu so as we can get the heart of wisdom. Mtu mwenye hekima duniani mtu gani? Ambaye anajua kuzihesabu siku zake. Mtu ambaye anajua kudili na muda. Mtu ambaye anajua majira. Hii dunia tunaishi kwa muda. Kuna wengine hapa miaka 30 ijayo hamtakuwepo duniani. Kuna wengine miaka 20 ijayo hutakuwepo duniani. Kuna wengine miaka 10 ijayo hutakuwepo. Na wengine hatujui tutaishi duniani miaka mingapi. Inawezekana miaka 30 ijayo nisiwepo duniani, inawezekana. Lazima tutumie muda wetu vizuri. Mwambie mwenzako uliokoka, tumia muda wako vizuri. Anasema Daudi, tuzijue siku ili tuwe na hekima. Haleluya. Kwa hiyo ni siri ambayo imesahaulika kwa watu wengi sana, siri ya kutumia muda. Nikapa mfano, siku moja Yesu aliishi duniani miaka 33.
Kuna mtu kwenye Biblia anaitwa Metusela, aliishi miaka 999, aliishi miaka 999. Katika miaka 33 aliyoishi Yesu duniani, leo ndo tunaadhimisha siku yake ya kuzaliwa. Haleluya. Nakwambia historia imejaa habari za Yesu. Habari za Yesu zimeenea duniani kote. Lakini Metusela aliishi miaka 999, hakuna habari yake hata moja. Hii inatuonesha ni kiasi gani Metusela alitumia muda wake na ni kiasi gani Yesu alitumia muda wake. 33 years akaacha rekodi ulimwenguni kote. Miaka 999 Metusela. Biblia inasema Metusela akaishi miaka 999 akafa. Alichokifanya Metusela hakuna hata kimoja. Kumbe maisha unahesabika kuwa maisha yako dunia, maisha yako yanahesabiwa duniani si kwa miaka unayoishi bali kwa mambo unayofanya. Miaka yako tunapoenda kumaliza mwaka 2022, jiulize ni mambo gani umeyafanya mwaka 2022. Haleluya. Ni mambo gani unayafanya mwaka 2022? Hebu muulize mwenzako, hebu leo tarehe 20 ngapi? Tarehe 25 mwezi wa 12. Muulize mwenzako, huu mwaka mzima tangu mwezi wa kwanza mpaka 12, niambie jambo moja tu ulofanya ambalo linanigusa. Mwambie hapo, muulize. Muulize. Nimenoa kigoda. Vile vigoda vya miguu mitatu vya mviringo hivi. Eti nimenoa kapeti la ndani. Eti muulize mwenzako. Eti mwaka mzima ongeza, nimeongeza shuka. Nimeongeza mashuka mawili meupe na foronya zake. Yamo ndani. Hebu muulize mwenzako hapo. Mwaka mzima umeisha. Huu ni mwezi wa 12. Jambo gani umefanya ambalo ni ushuhuda kwamba mwaka 2022 umeishi duniani ambalo halikuwepo 2021? Muulize mwenzako. Kama hakuna kitu cha kifanya mwaka mzima, unahesabika mwaka huu haukuishi duniani. Kama kuna jambo lifanye 2022, maana mwaka huu mzima ni kama haukuishi duniani. Thamani ya maisha ya mtu sio miaka anayoishi duniani. Thamani ya maisha, the value of your life is not the year that counts, but the things that you did in those years. Sio miaka inayohesabu, yale mambo uliyofanya ndio yatakayokuhesabu wewe kuwa umeishi duniani. Heshima haiji kwa sababu umeishi miaka mingi. Heshima itakuja kwako kwa yale mambo ambayo uliyafanya katika miaka yako. Mwambie Mungu, nipe neema nimalize vizuri kwa jina la Yesu. Hata kama nilikosea miaka yote iliyopita, lakini miaka iliyobakia nibakize kumbukumbu duniani kwa jina la Yesu Kristo. Kwenye dunia ukifa bila kuacha kumbukumbu yoyote, wanasema wazungu legacy, nyayo, bila kuacha hatua zozote, unahesabika kuwa hujaishi duniani. Mwambie mwenzako, what is your legacy? Mwambie mwenzako kitu gani ambacho utaacha nyayo mpaka wajukuu zako wakumbuke mzee. Mwambie mwenzako kitu gani utaacha duniani tukukumbuke, wajukuu zako wakumbuke. Wengine imekuwa kero kwa wajukuu zenu. Haleluya. Kazi mnawalani tu. Na laana isiyo sababu haimpati mtu. Sasa wenyewe huko kuwalea vizuri, hao wanaacha kulea unaanza kuwalana laani nini? Eti mzee usichukie. Wewe wakati wako wadogo kuwalea, ukuwapa elimu, ukuwajali, ulikuwa bize na michepuko. Leo unawalani wa nini? Jinsi unavyojali watoto wako ndivyo atakapokujali wewe. Usitegemee wewe uko bize na wake wengine, watu wako wanateseka, ukategemea ipo siku atakumbuka. Kwa maana pandacho mtu ndicho katakacho lipwa.
Biblia inasema mwovu atalipwa mara 100 duniani na mwenye haki hivyo hivyo. Kama wewe ujana wako na nyinyi ambao bado mko vijana, kama mnaitumia kutelekeza familia zenu, mnadili na nyumba ndogo, nakwambia watoto hao ukizeeka ukiwalani laana haiwapati. Haleluya. Ni Biblia inasema laana isiyo sababu haifanyi nini? Usinune mzee. Laana isiyo na sababu haimpati mtu. Halijali. Hey, hey, anakuwa na mwanamke huko. Mbona wakati unakula hatujasema? Eti mama umechukia. Wakati wewe unakula huko bado hujasema. Acha ale, kwani hukumlea vizuri? Mtoto mleavyo ndivyo afanya nini? Kama leo mjali mtoto, una muda naye, unachukua ile unakwenda kuonga na ndi jumba ndogo mwanao. Nikatolea mfano siku moja nikakutana na mwanafunzi fulani pale. Hiyo nilimkadiria kidato cha 4 au cha 3 kwa umri wake. Yuko amevaa viatu vimechanika. Binti ana miaka 17, 16. Amevaa viatu vimefanya nini? Vimechanika. Nikamwambia niliyekuwa, nikasema watoto kama hawa, huyu mtoto hata kama mpende baba yake. Haleluya. Anasikia uchungu, wenzake shuleni wamependeza. Wamevaa vizuri, wamependeza, wamenyoa vizuri, wana mabegi mazuri, wana nguo nzuri. We baba unachukua pesa unapeleka kwa nyumba nini? Kwa nyumba ndogo. Unakwenda kula mgawani Pakistani. Mzee mmoja hivi, ni fundi wangu mmoja hivi, ana maisha magumu magumu. Kipindi kile anakula mgawani pale Pakistani, unamkuta naye yupo anakula. Sasa huyu mzee anapiga msosi Pakistani nyumbani kwake vipi? Na ni mzee na ana familia na mke na watoto, yuko anakula wapi? Chakula 5,000. Najiuliza huyu mzee vipi huyu? Shida nini maana kula huku? Kasema mzee kama hao ndoto wao hawajaliki baadaye. Maana achelewe. Eti baba, hiyo hela unayompa nyumba ndogo, kwani usijali watoto wako? Na saa hizo wanakaribia kufungua shule, kanunulie nguo nzuri, waende wamependeza shuleni. Wasiende na masempele yamechanika. Una hela aliyokuambia uzae nani? Eti baba, kizaa lazima ulee. Kanunulia watoto wako nguo nzuri, mabegi mazuri, viatu vizuri. Ni heri ujinyime kila kitu, lakini waende wamependeza wapi? Watakukumbuka siku moja. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ndivyo ilivyo. Ndio maana wazazi wao wanaowapenda sana watoto wao, watoto wao hawaji kuwaangusha baadaye. Wanawajali wazazi ambao hawajali watoto wao, na watoto wenyewe wakikuwa hawajali vile vile. Haleluya. Na wewe sio mzazi wa namna hiyo kwa jina la Yesu Kristo. Kwa hiyo maisha yanategemea na jinsi tunavyotumia muda. Sisi watu ambao tunasema tumemfuata Mungu, lazima tujue jinsi ya kutumia muda. Anasema Daudi, nijulishe siku nipate kuwa na hekima. Kumbe mtu mwenye hekima ni mtu ambaye anajua thamani ya muda. Haleluya. Ni hatari sana Mkristo kuwa umeokoka. Mkristo kuwa umeokoka kabisa, awe Mkristo awe unayesema ni mcha Mungu, ukawa haujui thamani ya muda. Muda ni maisha. Thamani ya maisha inategemea na jinsi unavyotumia muda. Ukitumia muda wako vibaya utakuwa na maisha mabaya. Ukitumia muda wako vizuri utakuwa na maisha mazuri. Mungu alivyomuumba mwanadamu alimwekea kipimo cha maisha kinaitwa muda. Mbinguni hakuna muda. Mbinguni hakuna muda. Ukifa, ndio maana ukifa, ukishakufa, ukishaingia kwenye ulimwengu wa roho, hakuna mwisho. Haleluya. Ndio maana Biblia inasema Mungu yeye alikuwepo na atakuwepo, kwa sababu muda ni kipimo alikiweka duniani. Lakini mbinguni hakuna nini? There is no time. There is no such measure that God time. Hakuna kule mbinguni. Kwa hiyo muda ni kipimo cha maisha kilichowekwa duniani. Sasa jinsi unavyotumia muda wako ndivyo jinsi utakavyofanikiwa, ndivyo jinsi utakavyofika mbali, ndivyo jinsi utakapopata heshima duniani. Haleluya.
Alivyoumba binadamu alikusudia kila mtu awe na vitu vizuri. Hakuna mtu aliumbwa kudharauliwa. Hakuna mtu aliumbwa kuwa mtu wa chini. Kwenye kila binadamu Mungu aliweka kitu tunaita potential power. Kuna nguvu Mungu aliweka ndani ya mtu ambayo nguvu hiyo itakusaidia kuweza kuishi maisha duniani. Mungu alifahamu jinsi dunia ilivyo. Kwa hiyo Mungu alijua dunia, changamoto zote ambazo zipo. Mungu akaweka ndani mwako nguvu. Akaweka potential. Potential ni nguvu ambayo bado haijatumika, imekaa. Mungu akaweka ndani mwako nguvu fulani ambayo nguvu hiyo utaitumia kufanikisha mipango ya Mungu duniani. Maana nyingine ya muda ni nini? Muda ni kipimo ambacho Mungu amewapa watu kutimiza makusudi yake. Muda ni kipimo ambacho Mungu amewapa watu kutimiza makusudi yake mwenyewe. Kwa hiyo kila mtu, nimekuwa nafundisha mara nyingi kwamba tulivyoumbwa tulipewa nguvu ndani mwetu. Tulipewa potential, nguvu iliyosimama, ambayo nguvu hiyo ukiitumia unapata matokeo kwenye dunia. Lakini ni watu wachache wanatambua hii. Ni watu wachache. Mtu mmoja akasema kwenye utakuta makaburi kuna watu waliokuwa na uwezo mkubwa lakini hawakutumia. Kwa hiyo ndani ya mtu Mungu ameweka nguvu. Hiyo nguvu inategemea na jinsi utakavyoilinki na muda, ndio itakuletea matokeo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mama mwenzako yetu, tunatumiaje muda? Natumiaje muda? Sasa hizi una miaka mingapi? Unaonaje? Umetumiaje muda? Miaka 10 iliyopita umeitumiaje? Mwambie hapo, muulize mwenzako, miaka 10 iliyopita umeitumiaje? Hebu niambie endeleo moja la kunitisha ulilofanya kwa miaka 10. Endeleo moja la kunitisha. Endeleo moja la kunitisha ulilofanya kwa miaka 10. Niambie hapo, umejenga nyumba? Kuna watu mlikuwa mmepanga tangia 2012 mpaka leo umepanga. Alafu unaona la tu. Umepanga paka mwenye nyumba imekuwa kama nyumba yako. Nikutana ndugu yangu mmoja kapanga, kuna sehemu moja kule Mwanza inaitwa Mabatini. Kapanga Mabatini pale. Tangu mimi nakuwa kapanga kwenye ile nyumba mpaka leo hii. Yuko kapanga pale pale. Watu wanajua ni nyumba yake, kumbe ni nyumba ya nini? Kumbe ni nyumba ya kupanga. Hiyo unahisi ni kawaida hiyo? Tangu 2012 mpaka leo umepanga miaka 10, umeshindwa kujenga hata chumba na sebule mwenzangu. Eti baba wewe. Miaka 10 chumba na sebule, usinune. Chumba na sebule miaka 10 umeshindwa kujenga. Muulize huyo baba, miaka 10 chumba na sebule. Kama hujafanikiwa kuna shida, umemiss, haujatumia muda wako vizuri. Leo Mungu atupe tukainuke upya tena kwa jina la Yesu Kristo. Miaka 5 kuanzia leo, kila mtu awe na bangalo lake hapa. Miaka 5 kuanzia leo, ambaye mwenye nyumba mbaya vyumba 4. Haleluya. Miaka 5 ijayo nakwambia hapa kila mtu awe na nyumba yake. Miaka 5 ijayo ingia kanisani kama huna nyumba. Haleluya. Ukifika getini kwenye kanisa letu mtakapokuwa huko unakaguliwa, nyumba iko wapi? Kwenu rudi. Itakuwa kanisa linaitwa kanisa la nyumba. Kwa hiyo kuingia ibadani pa kwenda nini? Haiwezekani. Miaka 10 una nyumba. Haiwezekani. Mungu atupe neema. Tunapoingia 2023, 2028 tunateka kwa jina la Yesu Kristo. Tunateka Kibaigwa kwa jina la Yesu. Tunateka Dodoma kwa jina la Yesu. Tunaiteka Tanzania kwa jina la Yesu. Tutaionyesha Afrika kwa tunaweza kwa jina la Yesu. Tutaionyesha dunia watu wote tunaweza. Sema inawezekana.
Leo ukiamua miaka 5 huwezi kukosa nyumba. Inashindikanaje? Inashindikanaje? Mungu nisaidie miaka 5 ijayo niwe na nyumba za kifahari 30. Unasemaje hiyo? Sema inawezekana. Sasa mwingine hapa anaanza, miaka 5 nitakuwa na chumba kimoja cha tope. Mtu mmoja aliwahi kusema hivi, if you want to shoot, shoot to the stars, and when you fail, you land to the moon. Kwamba ukitaka kulenga, lenga kwenye nyota. Unajua kisayansi nyota ziko mbali sana eh? Lenga kwenye nyota, ukifeli upige mwezi basi. Ila ukilenga mwezi ukifeli unadondokea kwenye mawingu. Na ukilenga mawingu ukifeli unadondokea kwenye miti. Na ukilenga miti ukifeli unadondokea kwenye udongo. Kwa hiyo unapokuwa unaweka malengo, weka malengo makubwa. Kwa nini? Unaweka malengo makubwa, una focus, unajitoa, kwa sababu unajua ndoto zako ni kubwa sana. Kwa hiyo utatumia nguvu kubwa sana kujituma. Hiyo ndio faida ya kuwa na malengo makubwa. Ukiwa na malengo makubwa utajituma sana. Ukiwa na ndoto ndogo unajituma kidogo. Haleluya. Ukiwa unafikiria vitu vidogo vidogo unakuwa mvivu. Watu wasiofanya kazi kwa bidii ni watu wenye malengo madogo madogo. Yana sawa tu, kwani shida nini? Shakuwa na geto langu fresh, kitanda changu safi pale, na ka TV fresh pale, maisha ndio haya. Watu kama wafanyaji kazi. Kwa nini? Wana malengo madogo. Sasa atumie nguvu gani kubwa? Atumie nguvu gani kubwa? Mwanafunzi ambaye anafanya vizuri shuleni ni mwanafunzi mwenye malengo awe wa kwanza darasani. Nataka niwe wa kwanza. Nataka niwe wa kwanza mkoa wa Dodoma wote. Mwanafunzi atasoma na kwambia atakesha. Kwa nini? Ana dream big. Anaona mbali. Yeye ni kama tai. Unajua tai ni kiumbe wa ajabu sana. Tai anaona mbali. Tai anapopaa juu, anapaa kule juu kwenye mawingu kule, nakwambia. Tai atembei kama mwewe. Wewe ulishaona tai? Ulishaona tai? Eti mwenzangu ulishaona tai wewe? Tai atembei hapa kwenye miti ya wananzengo. Tai anapaa kule juu. Natembea naangalia chini na mimi. Ndio maana Mungu ana akili sana. Mungu hajawahi kujifananisha na mwewe. Mungu amejifananisha na simba, amejifananisha na tai. Unaona Mungu alivyo mjanja? Kwa nini? Simba, the king of the jungle, ni mfalme wa msitu. Anaona vitu vikubwa. Haleluya. Anaona yeye ndo mfalme. Anawaza mambo makubwa. Akiona tembo namna hiyo anasema huyu ni tembo, lakini nitamla tu, wewe subiri. Ana focus na vitu nini? Vikubwa. Kumbe Mungu anapenda watu wenye mawazo makubwa. Ndio maana Mungu hajilinganishi na vitu dhaifu dhaifu. Ulishasikia Mungu anasema mimi ni mende? Mimi ni mende wa kabila la Yuda. Je, kuna jambo lisiloliweza? Sasa mende zinakanyaga tu hivi. Haleluya. Mungu anajifananisha na vitu vikubwa. Kumbe ukitaka uteke mawazo ya Mungu, uwe na mawazo, uwe na ndoto kubwa, utakuwa rafiki wa Mungu. Ukitaka Mungu atembee na wewe, uwe na ndoto kubwa, uwe unaona mbali kama tai. Mungu hao ndio watu anawataka sasa. Nikatolea mfano siku moja nikasema, wewe baba ambaye umeokoka, ambaye unamjua Mungu na neema ya kumjua Mungu, leo ukiwa bilionea, tungesali kwenye nandi, kwenye godown. Eti wewe mama leo ungekuwa bilionea kabisa, tungesali kwenye godown. Nikutana na mzee mmoja na pago shuhuda kila siku kule Iringa kule Mafinga. Yule mzee ni mzungu mmoja hivi. Ni bilionea. Huyu mzungu kazi yake ni msabato. Kazi yake anajenga makanisa ya kisabato. Yaani akikuta kanisa anajenga, anapiga msauzi kabisa. Akimaliza na mainjinia wake na kila kitu anaondoka. Anasema kanisa hili hapo. Kazi kwenu kusali.
Huyu baba anasema hiyo ndio siri ya mafanikio yake. Haleluya. Anasema mimi napenda kutoa kwa sababu the more I give, the more I am becoming rich. Hiyo ndio siri yake ya utajiri. Leo ungekuwa tajiri mama, kazi ya Mungu ingekuwa inazorota. Si ungekuwa na support wachungaji wengi. Wachungaji huko vijijini huko wana maisha magumu, wanampenda Yesu kabisa na wanamtumikia Yesu katika roho na kweli wa baba wa watu, lakini umaskini umekuwa kikwazo kwao. Haleluya. Nikutana na mchungaji mmoja sehemu fulani kule Mlimba. Unapajua Mlimba, Morogoro huko Mlimba huko kuna sehemu inaitwa Taita. Kijijini ndani ndani huko. Yule mchungaji nakwambia amechoka, anaenda kufanya vibarua. Haleluya. Ana maisha magumu, lakini ni mtu anayemtumikia Mungu katika roho na nini? Nikasema laiti Mungu kinipa utajiri, watu hao nitawainua sana. Haleluya. Ndio maana siku hizi kuna mashirika mengi ya kusapoti wachungaji, japo mimi niliyakataa. Siwezi kusapotia, nataka na mimi nisapoti. Haleluya. Nataka na mimi nifanye nini? Nataka nisapoti. Maana yake mimi ndo maskini kusapotiwa. Haleluya. Ingekuwa wewe ungeuchangamkia fursa hapo. Bwana asifiwe. Laiti watu wa Mungu tungefanikiwa, Mungu, watu wengi wangeenda mbinguni. Watu wengi wangeokoka, wangejivunia wewe. Wangesema mbona yule mama yule kaokoka, si nini siri yake? Duniani ukifanikiwa watu wanakufuata. Duniani hii dunia ya watu wamejaa matatizo. Wanapokuona umefanikiwa, ukaonesha njia, wanakufuata. Kwani watu wanajiungaje na shetani? Watu wanaingiaje Freemason? Watu wanaingiaje kwenye vyama vya kichawi? Maisha magumu. Wanaona kule kuna mwelekeo, wanakimbilia huko. Laiti nyie mama hapa mngefanikiwa wote, mngewavuta mama wengine wamfuate Yesu. Kumbe ni muhimu sana tuokoka, tuwe na mentality kubwa, tuwe na mitazamo mikubwa kwenye maisha yetu. Sema Bwana nipe mtazamo mkubwa kama wa tai, sio wa kuku. Unajua kuku anawaza mambo mawili tu, anawaza ale na azae. Si yeye imefuga kuku? Kwani kuku anawaza nini? Anakula, akishakula anazaa, taga mayai, anatamia, anazaa, analea vifaranga. Anakula, anakula, anataga, anatamia, pakukaa hana. Haleluya. Hana nyumba, ndege nyingine ana nyumba. Bwana asifiwe. Ndege nyingine ana nyumba. Mwewe ana nyumba akajijengea kwenye mti huko. Wewe ulishaona nyumba ya kuku? Wewe ulishaona nyumba ya kuku? Kuku ana nyumba. Kazi yake ni kula, kunywa, kujikoroga kwenye mchanga. Unajua kuku anaoga? Anaoga kwenye mchanga. Akimaliza anakuwa safi, anakwenda kulala kwenye nyumba ambayo sio yake. Siku zinakwenda hivyo hivyo. Mwenye nyumba yake amua, anamfukuzia huko, anamhamishia kibanda hiki, anamhamishia kule, anamhamishia kule. Hao ni maisha yako. Eti maisha yako hivi. Ambia wenzako maisha yako yakoje? Kama unakula, yaani kazi yako duniani ni kula, kunywa, kuoga, kuvaa, kuzaa, kulala, hauna tofauti na kuku. Au umechukia? Si ndivyo? Si ndivyo? Kwani kuku ikoje? Kuwa kama tai. Tai ndiye ndege pekee aliyevunja rekodi duniani kupaa anga zinazo za juu zaidi. Tai ndiye ndege pekee yake ambaye ana uwezo wa kuona mbali. Ndiyo ndege pekee yake mwenye maono makubwa kuliko ndege wengine. Haleluya. Bwana asifiwe. Wewe wenzako, mimi ni tai, mimi ni tai. Mimi sio kuku. Mimi ni tai. Yote haya yako mikononi mwetu. Haleluya. Yote yako mikononi. Leo unaweza ukaamua kuwa kuku au kuwa tai. You can decide either to be a chicken or to be an eagle. Maamuzi ni ya kwako. Maisha Niliwahi kusikia hadithi moja ya mzee fulani alikuwepo nchi fulani Afrika. Huyu mzee alikuwa ni mzee mwenye hekima sana. Alikuwa ni mzee mwenye akili nyingi sana. Huyu mzee alipelekewa maswali yote duniani akatatua. Wafalme walisafiri kwenda kilomita nyingi kumuuliza maswali na yule mzee alitatua maswali yao. Siku moja akainuka kijana mmoja mdogo mwenye miaka 7. Akaenda akakamata kipepeo akamshika hivi mkononi. Akamfuata yule mzee akamuuliza, mzee, naomba uniambie, huyu kipepeo amekufa au ni mzima? Mzee akashangaa sana, akacheka. Akasema, sikiliza kijana, huyu kipepeo ambaye yuko mkononi mwako, maamuzi yako kwako. Nikisema huyu kipepeo ni mzima, utambana kwenye mikono yako atakufa. Na nikisema amekufa, utamwachia atapepea. Mzee akamwambia, sikiliza kijana, jinsi huyo kipepeo alivyo ndivyo maisha yako yalivyo. Maisha yako yako mikononi mwako. Unaweza kuamua vile unavyotaka. Ukiamua kuwa kuku sawa, ukiamua kuwa tai sawa, ila uwezo uko ndani mwako. Mwambie mwenzako uwezo uko ndani mwako. There is a power within you. Hallelujah. Bwana asifiwe. Kwa hiyo muda umebeba siri kubwa sana. Ukifahamu jinsi ya kutumia muda vizuri, ndivyo jinsi utakavyofanikiwa. Utambulisho wa maisha yako duniani ni jinsi unavyotumia muda wako. Ni hatari sana, unakuta nimekuwa nazungumza kila siku, unakuta mama hufanyi kazi. Jinsi unavyotumia muda wako kwenye ulimwengu wa roho unatengeneza majira. Kila binadamu kuna majira ambayo huwa anapitia. Kila binadamu kuna majira ambayo huwa anapitia. Tusome kitabu cha Mhubiri, kitabu cha Mhubiri, kitabu cha Mhubiri 3 kuanzia mstari wa kwanza pale. Kitabu cha Mhubiri, Ecclesiastes chapter 3 from verse 1. Mhubiri 3:1 pale. Kuendelea pale.
Inasema kwa kila jambo kuna majira yake
Kwa kila jambo kuna majira yake.
na wakati wa kila kusudi chini ya mbingu, wakati wa kuzaliwa na wakati wa kufa, wakati wa kupanda na wakati wa kung'oa yaliyopandwa, wakati wa kuua na wakati wa kupoza, wakati wa kubomoa na wakati wa kujenga, wakati wa kulia na wakati wa kucheka, wakati wa kuomboleza na wakati wa kucheka, wa kucheza, wakati wa kutupa mawe na wakati wa kukusanya mawe, wakati wa kukumbatia na wakati wa kutokukumbatia, wakati wa kutafuta na wakati wa kupoteza, wakati wa kuweka na wakati wa kutupa, wakati wa kularua na wakati wa kushona.
Endelea kabisa. Amen. Anasema kwenye hii dunia kuna majira ya kila aina. Sasa binadamu tunapitia majira aina mbalimbali. Tunapitia majira aina mbalimbali. Kuna wakati tunapitia majira ya furaha. Majira kwenye ulimwengu wa roho sasa, kama jinsi ulimwengu wa mwili ulivyo na majira, ulimwengu wa roho pia una majira. Kuna majira ya furaha. Leo napoongea hapa kuna watu wana majira ya furaha. Kuna majira ya huzuni. Napoongea leo hapa kuna watu wana majira ya huzuni. Kuna majira ya kupoteza. Kuna majira ya kupokea. Hayo ni majira yaliyo kwenye ulimwengu wa roho. Binadamu yoyote anaishi duniani, hata mimi pamoja na nabii napitia majira hayo. Kuna majira ya furaha, kuna majira ya huzuni, kuna majira ya kupoteza na kuna majira ya kupokea. Kwa hiyo binadamu yoyote anaishi duniani anapitia majira kama hayo. Japo kuna wengine majira yao wamerogwa na shetani. Yaani kuna mwingine miaka yake yote ana majira ya shida tu. Huyo sasa ni kitu kingine, huyo karogwa na majini. Kuna watu wengine majira yao yote ni majira ya huzuni. Hiyo ni pepo tunaitoa leo. Kuna wengine miaka yao yote ni watu wa kuugua. Hiyo sio inazungumzia, hiyo ni shetani. Hiyo ni kibwengo imekaa, tunaitoa leo.
Ninazungumzia binadamu wa kawaida anapitia majira mbalimbali. Sasa somo langu linasema utatambuaje, ni alama zipi utazitambua kuwa wakati wa kutoka umefika? Sasa kuna watu wanapitia changamoto fulani kwenye maisha yao. Changamoto haziwezi kuepukika kwenye maisha tunayoishi duniani. Lakini ukisoma Biblia vizuri nasema Mungu anavyokuletea changamoto, anavyoruhusu changamoto zije, huwa anaachilia mlango wa nini? Wa kutokea. Pia anasema hawezi kuruhusu majaribu yaliyokushinda uwezo wako. Sasa unapokuwa unapitia changamoto, ufahamu changamoto unazozipitia ni za muda. Mwambie mwenzako changamoto unazopitia ni za muda. Kuna watu mnapitia hali ngumu sasa hivi. Wengine mmekataliwa, wengine mmedharauliwa, wengine biashara zimefeli, imebankrupt. Kuna watu hapa mlikuwa na utajiri mkubwa, mlikuwa ni mamilionea, leo huna hata mia. Kuna wengine mnapitia majira magumu, mnapitia wakati mgumu. Sasa unapopitia wakati mgumu, huwa kuna wakati Mungu anaandaa majira ili utoke kwenye wakati ulionao. Kuna majira ambayo ukiyafahamu utambue kuwa Mungu anataka utoke kwenye hiyo changamoto ulionayo, ijapokuwa ni wachache wanafahamu siri hii. Ndio maana leo tunajifunza, kuna viashiria ukiviona kwenye maisha yako ujue Mungu anakuambia wakati wa kutoka umefika, wakati wa kung'ang'ania umaskini umeisha. Kuna wakati Mungu anaforce mazingira fulani ili utoke hapo ulipo. Haleluya. Kuna wakati Mungu anaforce mazingira fulani ili utoke hapo ulipo. Niliwahi kusikia ushuhuda wa mhubiri fulani anaitwa Prophet TB Joshua kabla hajafariki. Wakati ameanza kanisa la kwanza, akajenga kanisa la kwanza, ikatokea changamoto kubwa, kile kijiji wakamfukuza, akaondoka, akaenda sehemu nyingine akaanzisha kanisa. Alipoanzisha kanisa, kanisa akawa amelijenga kidogo, ikaja alipotoka kijiji cha kwanza akaenda sehemu ya pili, kanisa likaenda likakua, akafikisha watu kama 200. Ikaja mvua kubwa siku moja, mafuriko yakasomba kanisa lote. Yule baba akaanza kujenga kanisa upya. Alipojenga kanisa la pili, watu wakaongezeka. Miaka ikapita baadaye, yakaja tena mafuriko. Alikuwa na mkosi wa ajabu sana. Yakaja mafuriko akafyatua kanisa lote, akajenga tena. Baadaye ikaja kimbunga tena, kapitia kanisa lote, akajenga tena. Baada ya kanisa kuwa kubwa kabisa, ameshakuwa maarufu dunia nzima, ikatokea pigo lingine la mwisho. Alikuwa na jengo fulani la wageni, gorofa. Gorofa likadondoka chini likaua zaidi ya watu 200. Watu wakasema mhubiri huduma yake imeisha. Lakini nakwambia huduma ilizidi kustawi na hakuna mhubiri aliyewahi kuvunja rekodi duniani. Wanasema yule baba kabla hajafariki kwenye taifa la Nigeria, kanisa lake peke yake lilikuwa linaingiza watalii wengi kuliko watalii wanaokuja kutembelea mbuga za wanyama na vivutio vingine. Yaani kanisa lilikuwa linaingiza watu kutoka nchi za nje wengi kuliko vitu vyote vya nchi. Lakini alipitia misukosuko mikubwa. Kwa nini? Shetani huwa anajua nyota kubwa. Akiona kitu kikubwa kinapigana, kinakutana vita kubwa. Ndio maana si huduma yetu na vita sana. Kwa nini? Ni nyota kubwa. Haleluya. Sasa ukiona watu wanakupiga vita sana, maana yake una kitu special. Haleluya. Na ukiona maisha yako upigwi na vita hata na jirani, wewe ni box halina kitu. Ukiona vita ni nyingi, ukigeuka vita, ukigeuka vita, ukigeuka vita, ukigeuka vita, wewe ni kiumbe hatari kwenye hii sayari kwa jina la Yesu. Ukiona maisha yako vita ni kubwa, ndio maana huduma yetu ina vita sana. Kwa nini? Hivi nyota Dodoma imeshatua tayari na bado haijaanza kuwaka bado. Sijaanza huduma bado, ninafunga kwanza viatu. Haleluya. Siku atakapona maiti nafufuliwa ndio wataelewa kwamba nimeanza kazi. Haleluya.
Kwa hiyo kama ndugu zangu wachungaji, unakuta mnapambana huduma ndogo hivi, mnapambana nini sasa? Haleluya. Mwenzenu apigie hesabu ya kujenga kanisa la watu 200,000 au 300,000. Ukiona unapiga vita sana, wewe unatisha sana. Mwambie mwenzako, ukiona unapiga vita sana, you are a dangerous organism. Wewe ni kiumbe wa hatari. Haleluya. Tumsifu Yesu Kristo. Ndio maana yule baba alipitia majaribu mazito sana, lakini alitikisa dunia. Mpaka leo hajawahi kutokea kama yule. Kwa nini? Alikuwa amebeba neema kubwa sana. Shetani alijua huyu ni mtu hatari sana, baadaye nitafute jinsi ya kumuondoa. Kama vile shetani anapambana niondoe Kibaigwa, kwanza ndio nimefika. Haleluya. Ndio najiandaa nianze kazi, najiandaa nianze kazi. Ndio najiandaa nianze kazi, sijaanza bado. Haleluya. Na Mungu bado hajafanya miujiza. Mungu bado mambo aliyoniahidi hajafanya hata moja. Haleluya. Bado hatujaanza miujiza bado. Nataka miaka 5 ijayo maiti ikifa mnaleta mnapanga hapa. Haleluya. Kwa hiyo mtakuwa mziki. Zikifa mnaleta na kama ni mzee mnasika, kama ni kijana kijana mnaleta mnaweka hapa. Tunafanya tu hivi. Aya, chukua mtu wako, chukua mtu wako, chukua, chukua, chukua. Yesu si ndiye alisema hivyo? Akasema mnashangaa tu hivi, mkiniamini mimi mtafanya makubwa kuliko niyafanya mimi. Akasema Petro, vipi unashangaa mimi ukausha mti ule pale? We Petro vipi wewe? Nikiondoka mimi Yesu nyaki na Petro na Yohana. Una uwezo, sio mimi nimekausha. Kuna wakati Yesu alikausha mti. Akamwambia mti kauka, mti ukakauka. Petro akashangaa. Akasema Bwana umekauka kweli. Yesu akamwambia we Petro vipi? Sikiliza, nikiondoka mimi unashangaa mtini kukauka. Utawaambia ng'oka, nenda baharini utapaa, huu katoe baharini. Akasema nashangaa mimi kutembea juu ya maji. Akasema nikiondoka mimi nitawaletea Roho Mtakatifu, mtafanya makubwa kuliko haya. Nashangaa watumishi wa Mungu akiona mambo kidogo wanasema Freemason. Hawajui, hawamjui Yesu, hawasomi Biblia. Inawezekana hata kuandika hawajui. Kwa sababu angesoma Biblia mambo ya Yesu aliyofanya ni makubwa. Hata 0.000000001 hatujafanya. Haleluya. Yesu alifanya mambo makubwa ya kutisha. Afa akasema, we Petro vipi wewe unashangaa vitu vidogo hivi? Wewe utafanya makubwa kuliko haya. Kuna siku moja alikuwa anapita wakina Petro, wanaweka wagonjwa kivuli kikipitia mtu hivi anapona. Vipi nikaenda kuponya kwa kivuli? Yule kijana ni mchawi nyinyi. Eti anaponya tu kwa kivuli chake. Kwa nini asitumie jina la Yesu, anatumia kivuli? Pona. Ndugu zangu wachungaji, maarifa ni madogo. Haleluya. Bwana asifiwe. Sema nakwenda kufanya mambo makubwa ya ajabu. Nakwenda kuwa bilionea kama Sulemani. Kwa hiyo sasa nisikilize vizuri. Kwa unapopitia majira fulani, inawezekana umekuwa kwenye kazi fulani, lakini muda kutoka kwenye hiyo kazi umefika, using'ang'anie. Inawezekana umekuwa kwenye mazingira fulani, lakini muda kutoka umefika, usiogope. Ndio nakufundisha leo sasa. Utajuaje kuwa wakati wa kutoka hapo ulipo umefika? Utajuaje wakati wa kupanga umefika mwisho? Namba 1, dalili hizi. Ukiona dalili umekuwa na huzuni ya maombi moyoni mwako, kuna jambo ambalo upo, lile jambo muda kutoka umefika. Dalili ya kwanza, ukitamu kujua kwamba kila mmoja unafahamu kuna hali gani unapitia. Kila mmoja unajua kuna hali gani unapitia. Wengine shida ni ndoa. Haleluya. Wengine shida ni uchumi.
Sijasema tuache ndoa zetu, nisikize vizuri. Ila kuna wengine ndoa zao zimekuwa ni vitanzi. Nisikilize kwa makini ninachosema, usizushe maneno. Kuna wengine ndoa zao zimekuwa ni vitanzi. Na ndoa yenyewe sio ndoa, yaani ni ndoa umevutwa tu. Na wengine ni mke wa pili umejishikiza pale. Umejishikiza ni mke wa pili, kuna mke wa kwanza wa pili. Na nakwambia kama uko hapo wewe ni mke wa pili. Hiyo toka leo kwenye ndoa kwa jina la Yesu. Unajizalilisha kwani maana yake umekosa wanaume paka umeenda kuoa mume wa mtu. Okay, mwingine aliniuliza kwani nabii, mimi mfano tumeoana miaka mingi na tulishazaa. Huyo ni mume wako tayari. Haleluya. Huyo ni nani? Kuna wengine imekuja kabisa lakini mshaoana muda mrefu, mmezaa watoto. Nyie sina shida na nyie. Hiyo tayari ni ndoa, hamwezi kuachana sasa. Sasa mataje matoa tatu. Eti. Si tayari ni mke wako. Cha msingi tu kamwelezeni mke mkubwa kwamba mke mkubwa kuna mke mdogo huyu hapa, tusuluhishe kesi wote wake zangu. Sasa mtafanyeje? Eti mtafanyeje sasa? Maana ulikuja okoka mwanzoni. Sina shida na wewe. Ila kuna watu mnang'aniza kuingia kwenye ndoa za watu. Kuna watu wengine ndoa zao zimekuwa ni vitanzi. Nisikilize, nishawahi kukaa sehemu moja kule Mwanza. Kuna baba mmoja Mkuria alikuwa ameoa mwanamke fulani. Nakwambia usiku anachukua kuni ya moto. Kuni inatoka jikoni, anaanza kumpiga yule mwanamke. Hapo anambia, toka huko wewe, toka. Sasa mimi nilikuwa ni mpangaji pale. Na Wakuria wanapiga. Kwa hiyo alafu limejaa hivi. Nasema mwanaume aje kusuluhisha hapa. Mwanaume aje kusuluhisha hapa. Napiga mali yangu. Pa! Anachukua kuni. Anaanza kupiga na ile kuni na piga na kuni na piga na kuni na piga teke. Haleluya. Aina hii ya ndoa ni ndoa kitanzi. Sisemi mwache ndoa zenu, nisikilize vizuri. Aina hii ya ndoa, na kama ni mwanaume unatesa hivyo mke wako, kama unapiga sukapige maisha. Eti baba, kama unapiga sukapige maisha. Kwa nini usipambane na pesa? Unapiga kiumbe dhaifu ndani na kuni. Ni jambo la busara kweli kupiga hivyo? Ni jambo la busara? Sio jambo la busara eh? Eti wapendwa. Au mmenukuu vibaya? Maana kuna watu wa jambo hapa. Sio jambo la nini? La busara. Huwezi kupiga hivyo mwanamke. Mapenzi ni maelewano jamani. Sasa kwa nini upige hivyo? Unatoa nondo mpa. Teke. Maji ya moto wa. Baadaye unafukuza nje, unafunga mlango unasema mbwa wewe lala nje. Sio jambo la nini? Na kama mwanaume unafanya hivyo, hamwezi kuwa na baraka kabisa kwenye maisha yenu. Haleluya. Hamwezi kuwa na baraka kwa sababu baraka zako mwanaume ziko kwa mwanamke. Believe me or not. Baraka zako ziko kwa mke unaishi naye. Ni vizuri sana mwe makini watu ambao mnafahamu mambo ya kiroho. Baraka zako ziko kwa mke ulionaye. Kama unamtesa kila siku, hamwezi kuinuka. Utaomba, utaomba, utakanyaga mafuta upako, utaombewa, utasafiri mpaka Dar, utafanya kila kitu, lakini hamtaona unainuka kiuchumi. Ishi vizuri na mke wako. Mwambie mwanaume ishi vizuri na mke wako.
Na yeye wanawake muwe na heshima. Maana kuna mama wengine wanaume ni wapole, shida midomo. Mdomo mrefu kaa chupa. Ukitoka hapo mtaa mzima unaeneza habari za mume wako. Lazima ufyatue makofi wewe. Wewe halali yako. Haleluya. Kuna wanawake wengine wanakera. Mambo ya ndani unakuta mtaa mzima. Mwanaume hata anatoka kibaruani amechoka. Anapita anawake anamcheka. Kumbe umeshaenda kueneza umbea wa mume wako ndani. Mkigombana na mume wako, mambo ya ndoa yaishie wapi? Ndani. Mwanamke mwenye hekima hasemi. Yakimshinda tafuta mtu mwenye hekima anamwambia. Ndio maana wengine mnazabuliwa mabanzi huko ndani huko. Haleluya. Bwana asifiwe. Yaani kuna wanawake hapo akianza kugomba mwanaume naye anapanda juu. Mwanamke mwenye hekima mwanaume akianza kugomba yeye anapiga magoti. Mume wangu mpendwa, anayekupenda, naomba unisamehe. Hata kama umekosea mama, nataka upige magoti. Hiyo ndio taratibu za kibibilia. Mwanaume nini? Sasa hata kama amekosea mume wako, piga magoti, muombe msamaha, kisha poa, unamwambia lakini mume wangu, japo niliomba msamaha, lakini wewe ndio uko na makosa. Umekuja nyumbani saa 6 usiku na kuuliza ulikuwa wapi, unaanza kunitukana. Mwanaume mwenye hekima atasema nisamehe. Ila kuna wanaume wengine hapo hawezi kuambia kezao nisamehe. Haona akisema hivyo kama amekuwa yeye ni dhaifu. Tekea muombe msamaha wote. Mwambie mwenzako take it. Chukua hiyo. Haleluya. Kuna wanawake hapa hajawahi kumwambia mume wake nisamehe mume wangu. Kwanza neno mume wangu hajawahi kumuita. Baba Wangera. Tena wengine wamepungukiwa adabu, anamuita jina lake. Jumanne. Wewe Jumanne. Usiku unatokea wapi? Hivi malaya utakuwa wewe Jumanne, malaya utakuwa. Usiniletee mimi magonjwa. Mwanaume katoka kufanya vibarua usiku saa 6, katoka gereji, gari alikuwa anarekebisha kwa gari imeshindikana, unaanza kumtukana. Na kama uko hapo unamuita mume wako Jumanne, uache kuanzia leo. Ukitoka hapo kamuite kwa adabu. Mume wangu Jumanne. Haleluya. Usimuite baba fulani, baba yenga yenga, muite nani? Mume wangu Jumanne. Na wewe usimuite mke wako Priska. Wewe Priska, njoo hapa. Muite vizuri, mke wangu Priska, njoo niseme na wewe. Sema take it, take it, take it, take it. Mwambie chukua hiyo. Na sasa kuna wengine hapa wakifika nyumbani neno mume wangu ni gumu. Mume wangu. Hata neno kuitamka ni gumu. Mume wangu. Niwahi kuwafundisha wanangu fulani hivi, wakifika nyumbani akaenda kujaribu sasa. Sasa anamwendea mume wake aibu. Mume wangu. Hiyo yenyewe ni shida kwa jina la Yesu. Kwa hiyo ni wakati upi utagundua ni wakati wa kutoka? Unakuta umekuwa unapanga nyumba muda mrefu sana. Umepanga kwenye maisha yako, unapanga kwenye nyumba. Unapitia changamoto kubwa kwenye biashara, unapitia changamoto kubwa kazini. Kuna wengine Mungu anataka muache hizo kazi. Kuna wengine Mungu anataka atajirishe, anataka kuache hiyo kazi, anakuwekea mazingira magumu ili uache hiyo kazi, ukafanye biashara utoboe. Niliwahi kusikia ushuhuda wa mtu mmoja anaitwa Honda. Yale pikipiki zimeandikwa Honda zile na magari Honda na generator kama zimeandikwa Honda. Yule baba alikuwa ni mfanyakazi kwenye kiwanda cha Toyo. Hii Toyo unaiona hii Toyo ni makampuni ya zamani sana. Sasa yule baba Ikafikia hatua wakawa wanamfukuza kazini, anajibembeleza, wanamfukuza. Baadaye yule baba akasema ngoja nijitoe, nikajaribu kuanza cha kwangu. Ndio Honda hapa tunaiona leo Honda. Kuna wengine majaribu unapitia kazini, Mungu anataka kutoke. Ndio maana shangaa kazini imekuwa shida. Mungu anataka kutoke hapo. Yamkini kuna sehemu kubwa Mungu anataka kupeleke, wewe umeng'ang'ania hapo. Dalili ya kwanza, unasikia hali ya kuomba muda wote. Ukifika kazini unasikia huzuni, unatamani uombe, unatamani ujitenge ukae peke yako. Tambua majira ukaa pale kazini yameisha. Huu ni muda wa kumove on. Wewe zako is the time to move on. Wewe zako ni muda wa kutoka. Unashangaa kuna mazingira yamekuwa ni magumu. Unalazimisha lakini yamekuwa ni magumu. Mazingira yanakataa. Unasikia mtoto huzuni. Unajisikia ni kama uko peke yako. Hiyo ni ishara ya muda kumove umefika. Soma kitabu cha Samueli wa kwanza 1 kuanzia mstari wa kwanza pale na kuendelea. Utasoma nyumbani kwa haraka haraka. Leo sitaki niwacheleweshe. Samueli wa kwanza 1 pale 1 hadi 8. Utaona habari za mwanamke anaitwa Hana. Huyu Hana alikuwa ni tasa miaka mingi. Ikafikia wakati Hana akawa amejaa huzuni wa ajabu. Akawa anatamani kuomba muda wote. Akawa anaomba muda wote, anasikia huzuni kwa sababu muda wa kukaa kwenye utasa ulikuwa umeisha. Wakati anako kwenye huzuni akatokea nabii akamwambia, mbona una huzuni? Hana akasema, shida yangu mimi sizai, ni tasa. Baadaye akapata mtoto Samueli. Ukiona umeingiwa na hali unatamani kuomba, ukifika mazingira ambayo umeachoka, unatamani, unasikia huzuni, time to move imeshafika. Move on, mwambie mwenzako move on. Haleluya. Muda kukaa kwenye hiyo kazi umeisha. Muda kuteseka umeisha. Muda kupona huo ugonjwa umeisha. Ni muda kuondoka kwa jina la Yesu. Haleluya. Unashangaa huko unamtumikia Mungu mahali fulani, lakini unasikia hiyo hali na kuijia. It's time to move. Haleluya. Ni muda kumove. Wewe zako ni muda kumove. 2023 kama kuna kitu umeking'ang'ania ambacho unasikia kabisa moyoni mwako kwamba muda umefika, it's time to move. Sema naelewa kwa jina la Yesu. Mwambie mwenzako nasema naje. Dalili ya pili, utajuaje kuwa ni muda wa kuondoka ulipo? Dalili ya pili, unapoona kila uliyemtegemea amekukataa. Dalili ya pili, utajuaje kwamba ni muda wa kuondoka? Haya ni majira ya kutoka hapa nilipo, ni majira ya kubadilika, ni majira ya kutoka na kupanda viwango vingine. Mungu anapokubadilishia viwango lazima akuletee majaribu ili utoke. Namba mbili, kila uliyemtegemea anakugeuka. Kila uliyemwamini anakuwa adui yako. Kila uliyeona ndio tumaini lako anakugeukia kinyume. Tambua ni muda wa kumove on. Unashangaa kuna watu kuna wategemea. Kuna watu kuna waomba hela kila siku wanakupa. Lakini sasa hivi kila unayemwomba hela kutukana. Ni muda kuondoka nyumbani uanze kufanya kazi. Mwambie mwenzako it's time to move. Unashangaa ulikuwa unakaa sawa binti, uko nyumbani unahudumiwa kila kitu, lakini sasa hivi hakuna anayekusaidia. Nilishakutana na hii hali mwaka 2015, ilikuwa Mbeya pale. Ilikuwa ni wakati ambao hata kakaangu mpendwa tunayependana alikuwa nisaidie hela. Unamwomba ndugu yangu, nimelala njaa leo siku ya pili, tumia 5,000 tu nile. Hajibu message. Kila mtu ambaye nilikuwa namtegemea amebadilika. Nikateki hatua. Nikatoka Mbeya nikaenda Iringa. Nilipofika Iringa nikafanikiwa. Kuna wakati unafika hakuna mtu anayekuangalia. Kila mtu akugeukia mama. Kila mtu hata ambaye alikuwa ni rafiki yako hakuelewi. Huo ndio mwisho wa muda wewe kukaa. Utakapochukua hatua tu utaona mafanikio makubwa. Kumbuka habari za Yusufu. Utasoma habari za Yusufu mwenyewe nyumbani.
Kuna wakati ulifika kila mtu akamgeukia, mpaka baba yake, mpaka kaka zake, mpaka ndugu zake. Yusufu akaenda kuuzwa kwa Wamisri, lakini ulikuwa ndio muda wa yeye kutoka. Kuna wakati Mungu anawazuia watu kwenye maisha yako makusudi, kwa sababu ana malengo makubwa na wewe. Anawazuia asikusaidie, kwa sababu akizidi kusaidia unabakia pale pale, unabakia vile vile. Unashangaa ndugu wote wamegeukia. Kuna watu mnaishi hapa kwa kuomba hela kwenye simu. Baba mdogo, hali mwenzako ni mbaya, nimelala njaa na watoto. Kaka, hali ni mbaya, mwisho wake inafikia stage hakuna anayekutumia hata mia bovu. Usilielie, ni muda wa kuinuka na kuchukua beseni kichwani na kuweka nyanya chungu na kuingia nyumba hadi nyumba. It's time to move. Acha kulialia, ni muda wa kuinuka. Usikae unasema saidii, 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 na wenyewe na majukumu yao na wanao. Huo ni muda wa kuinuka wewe. Jifunge kamba vizuri, funga mtai yako, funga kiuno chako, ingia katafute cha kwako. Anza kutembea, tafuta cha kwako, nenda kule na ukapalangane, kahangaike. Mungu amtupi mja wake, utainuka kwa jina la Yesu. Unapoona imefikia stage hakuna anayekusaidia, wote wamekuwa maadui, hiyo sehemu Mungu hataki uwepo. Toka, jaribu, nenda kaangalie. Hiyo ni dalili kabisa tosha, wakati wa kutoka hapo umefika. Na utakapochukua hatua ya kutoka, unapanda level nyingine ya maisha. Utaishi mama kwa kuombaomba mpaka lini? Eti mama, utaishi kwa kuombaomba mpaka lini? Inafikia tu hata mume wako mpendwa akwambia, shida wewe golikipa, fanye kazi, asiyefanya kazi asile. Nakwambia hapo usimlaumu mume wako, yuko sahihi. That's the time to move on. Tafuta mtaji 10,000 na tosha. Anza biashara, anza kupika vitumbua, anza kupika makande, anza kuuza chai, anza kuuza chochote. Inawezekana bado kwa jina la Yesu. Anza kuuza supu ya makongolo, sijui huku mnahitaji, sielewi. Inawezekana nimeongea Kiruga. Anza kuuza supu, anza kuuza juisi kwenye maroli huko, tembea tembea, usiogope mtu. Unayemwogopa akusaidia hata mia wala kulishi. Anza kutembea, beba juisi kichwani, weka nzinga, beba juisi kwenye kigeleni, nenda kwenye malori, nauza juisi. Mwambie mwenzako, is the time to move on. Nunua friji, una mtaji wa 200,000, tafuta friji used, nunua, tengeneza ice cream, peleka shule ya msingi kauze. Acha kulalamika lalamika. Haleluya. Nilikuwa nakaa na rafiki yangu mmoja pale juu. Alikuwa anauza ice cream pale ile shule ya pale. Nakwambia kwa siku anaitia ice cream zimejaa kideli kile cha lita 10 sijui, anauza zinaisha, anarudia tena. Kama hizo ambayo shilingi hapa, akasema hapa naweza nikapata 8,000, 10,000 au zaidi kila siku. Sasa wewe shilingi 5,000 hiyo kuipata ndugu yangu, unatuma message, mara tafadhali nipigie, tafadhali nipigie, naomba 5,000 ya kula. Sikiliza, kuna watu duniani hapa hawana mikono, hawana miguu, lakini wanaendesha maisha yako. Una mikono, una miguu, una akili nzuri, una macho. Nini kinakushinda mama? Nini kinakushinda? Naongea sana wa mama, maana shida iko wa mama sana. Nini kinakushinda? Inuka. Haleluya. Mwimbaji mmoja akaimba hivi, fanya kazi kwa bidii, Mungu yupo, siku moja utafanikiwa. Utafanikiwa, Mungu yupo, utainuliwa. Haleluya. Inuka, acha kulialia. Useme umezeeka, bado hujazeeka sana. Unaweza ukafanya vikazi vidogo vidogo. Pale nje kuna uwanja kwenye nyumba yako, kalime mchicha, kalime Chinese, Lima pale, baadaye unaanza kuuza kidogo kidogo. Tafuta kishamba kidogo, lima bustani, lima Chinese pale, lima. Nishawahi kulima mchicha, niko pale Iringa, mchicha nyumbani tu nje, nikalima mchicha, nakwambia nilikuwa nauza kwa siku napata buku buku jelo mchicha. Nimelima tu, nimelima, nimelima, nimelima nje tu. Lima, lima zako Chinese, tafuta kisehemu, lima. Wengine mna viwanja huko vimekaa tu idle. Nenda katengeneza, anza kulima Chinese, anza kujilimia pale, itakuingizia 3,000 kwa siku, hutaombaomba. Wengine mnakaa karibu na vyanzo vya maji, jilimie. Haleluya! Sema nabadilika kuanzia leo. Kwa hiyo unapoona hakuna kukusaidia, watu wote wamekugeukia, huo sio muda kulialia, huo sio muda kuombaomba, huo sio muda kulialia. It's time to move. Baba wenzako, ni muda kumove. Dalili ya pili na ya tatu, unapoona kila kitu ulichokuwa unakifanya kimesimama, unapoona kila kitu ulichokuwa unakifanya kimesimama, unapoona kila kitu ulichokuwa unakifanya kimesimama. Kuna watu nafikia stage, ulikuwa unafanya biashara mgawa imesimama, ulikuwa unafanya kazi fulani umesimamishwa kazini, ulikuwa eneo fulani umesimamishwa. Huo muda ni muda wa kumove, ni muda wa kubadilika, ni muda wa kuangalia fursa nyingine. Haleluya! Unashangaa ulikuwa na mume wako mzuri mnaishi, kakutimua, kibaya zaidi ameshaoa mke mwingine. Unahangaika nini? Kishaoa mke mwingine. Kuna watu mmekuja mnaniambia hapa niombe maombi ambayo maombi hayaombeki. Mme kishaoa mke mwingine na yule mke mwingine amezaa, unaniombea kwamba nimwombee waachane na kurudie wewe. It's time to move. Mambo mengine hayaombeki. Kakuacha mwaka wa 5 na ana mke mwingine, akishakwambia sikutaki. Moyo uliokufa, mnisamehe mtakao kama mtaninukuu vibaya. Moyo uliokufa ni kama mtu aliyekufa. Upendo uliokufa ni kama mtu aliyekufa. Kwa sababu gani? Biblia inasema upendo una nguvu kuliko mauti. Kwa hiyo upendo uliokufa ni zaidi ya kifo. Mtu mmoja akasema, you don't have keeping lies in the dead. You have got to know it is a dead. Let it go. Kuna upendo ukishakufa wa mtu, kurudisha ni vigumu sana. Ni sawa sana na kulazimisha maiti iliyokufa ifufuke. It is a hard work. So, mama niombe. Na mume wako ameachana miaka mingapi? Mwaka wa 9 hii. Yaani mwaka wa 9 yani ninamkumbuka yani. Yuko wapi? Yuko mbali. Nataka nitoka narudi. Miaka 9. It's time to move. Wewe unahangaika kumlilia mwenzako, mwenzako yuko busy na familia yake na mke wake anakula bata. Nateseka. Move. Kama atarudi atarudi tu. Kuna wanaume wakuomba warudi. Mfano umeachana miezi 3, mwaka mmoja, sio mbaya sana. Hata kama miaka 2 lakini hajaoa. Asa mtu kabisa alishakwambia sikutaki wewe mama, sikutaki. Mmeitisha vikao vya ndugu vyote vimeshindikana. Ukienda kwake anakutimua na panga. Anachukua picha za mwanamke mwingine anaziweka WhatsApp. Na umeshafunga ndoa Dar es Salaam. Wewe umekaa hapa, baadaye uombee biashara zako, unamwomba mwanamume ambaye ameshaoa huko huu mwaka wa 4 arudi. Hayo maombi sehemu Yesu akasema mpate kwa sababu naomba vibaya. Sasa umeniacha, kama nitaolewa nitaolewa, nisipoolewa I don't care. Haleluya. Ila naona unataka kumwacha mke wako utapata laana. Maana machozi ya mwanamke ambaye umeisha ulimuona umemzalisha, machozi anakufunga usifanikiwe baba. Na kama kuna mwanamke umemtelekeza leo kamrudie kwa jina la Yesu. Na wengine baba washenzi anamtelekezea na watoto, alafu hana muda naye. Si upeleke hata matumizi kwa mtoto. Haleluya.
Bwana asifiwe. Unashangaa mchawi nani? Mchawi yule mtoto uliyemtelekeza we baba. Yule mtoto uliyemtelekeza kule na mama yake wanahangaika, hawana chakula na wala njaa. Huyo ndo mchawi wako. Kampelekee matumizi leo haraka. Nabii niombe uchumi hauendi. Umetelekeza mtoto wako na mama. Kamchukue huyo mtoto mpeleke shule za boarding akasome. Au ndo wanaokulani. Akafanya chuma ulete wacha ni chuma ulete mwanao. Na mke ambaye umempotezea muda miaka 10 alafu umemwacha, au ndo chuma ulete. Karudie kwanza haraka. Au umechukia kafuate, nakwambia ukweli. Ukichukia ina shida, baadaye utanisamehe tu. Haleluya. Haya mambo yaendi. Au nitabirie mmoja hapa. Nianze na moja hapa aliyelekeza watoto huko. Kuna baba wako hapa anakuambia kule katelekeza moja, kule mwingine, kule mwingine, kule mwingine. Wewe huwezi kufanikiwa. Hayo machozi hayo yanakulilia baba. Karudie familia yako. Hata kama umeshawaacha kachukue wanao. Na huyo mwanamke kamfungulie duka basi la mtaji. Atakulani nakwambia. Anavolia usiku anaumia. Anaumia, anaumia, unalaaniwa wewe. Amini usiamini. Haleluya. Kwa hiyo unavyoona vitu vyote vimesimama. Mama kuwa mama mwenye hekima, ni muda wa kuondoka. Huyo mwanaume aliyekuacha mwaka wa 6 ni muda wa kumtia blacklist na kuendelea na mishe zako zingine. Ukishafanikiwa kutafuta mwenyewe. Haleluya. Na kama na maombi hayo, mwanaume amekuacha miaka 9 unanisumbua, usiniambie tena kwa jina la Yesu. Hayo ni maombi ya mtego. Hayo maombi hayajibiwi. Kwa hiyo mwache yule mke mwingine tena. Muombe Mungu mwanaume huyu alete matumizi kwa wanangu. Akinioa tena basi, asiponioa na move on. Na mtoe moyoni mwako. Yaani kuna watu walishapendaga, yani nakwambia walishapenda, yani amekuwa na kidonda moyoni. Akiala John, John akaniacha kabisa. John, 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 John. Waza mambo ya msingi. Haleluya. Namwambia nataka John arudi. Umeachana miaka mingapi mwanangu? Miaka 6. It's time to move on. Haleluya. Sema 2023 ni muda ku move on. Haleluya. Bwana asifiwe. Sijasema kwamba tuachane kwenye ndoa zetu. Kibibilia mkisha wana hakuna kuachana. Na unaifanya majaribio ya kumwacha mke wako, achiki mtu hapa. Haleluya. Kwa hiyo unapoona kila kitu kimesimama, usilazimishe. Ondoka. Anza upya. Anza upya. Wewe mwenzako anza upya. Unavyoona mambo yote yamesimama, usilazimishe. Anza upya. Anza plani mpya. Anza mbinu mpya. Anza mwanzo mpya. Usilazimishe. Shangaa kazini utakiwi kabisa. Yaani wewe kila siku kazini kila kitu ni chako. Ikitokea shida fulani, ikitokea shida fulani, ikitokea shida fulani, ikitokea shida fulani, usilazimishe. Inuka. Semeni jamani, kazi yenu hii hapa, ninaombeni niwaachie. Kaeni mnenepe na move on. Utapata kazi nzuri kuliko ile ya kwanza. Haleluya. Utapata kazi nzuri kuliko ile ya kwanza. Haleluya. Bwana asifiwe. Wewe wenzako utapata kazi kuliko ya kwanza. Nishaenda kutafuta kazi fulani, ilikuwa tuition center miaka ya nyuma huko zamani. Nikaenda kuomba kazi nifundishe hesabu na physics. Na kwambia nikaajiriwa tuition center. Sasa nilikuwa nakwenda kufundisha, nilikuwa na tablet. Zile simu kubwa kubwa hivi. Kwa hiyo sasa napenda wanafunzi waelewe. Kwa hiyo ninapofundisha na waelewa wadogo zangu. Hii ndio ndege inapaa. Inapopaa Kani na upaisha ndege hii hapa nawaonesha. Na akamwambia nikafukuzwa tuition center. Wewe unafundishia simu toka. Nikasema haya asanteni. Nilipotoka hapo nikapata kazi shule ya wazungu. Mshahara 800,000. Wewe nilikuwa nalipa sijui 50,000 sijui. Sema move on. Mwambie mwenzako it's time to move now. Hallelujah. Bwana asifiwe. Dalili ya ngapi? Ya nne. Ukiota ndoto kitanda ulicholala kimelowana. Ukiota ndoto kitanda ulicholala kimelowana. Ukiota ndoto umelalia kitanda afu kitanda kimelowana. It's time to move. Unapoota ndoto umelala kwenye kitanda au kitanda kimeharibika au kimevunjika kwenye ndoto, sasa hapo tupo umelalia kitanda kimelowana au kimevunjika, Mungu anakuambia hii sehemu uliopo ondoka, muda umefika, muda umefika, usilazimishe, toka. Unapoota ndoto uko kwenye kitanda, eza kimeloa, kitanda kimeharibika, kitanda hakina godoro, umelalia chali, na kufundisha mafundisho ya kinabii haya sasa. Mungu anakuambia hiyo sehemu uliopo ni muda wa kutoka, usilazimishe. Kuna sehemu Mungu anataka kupeleke nyingine mpya. Dalili ya ngapi? Ukiota ndoto umevaa mavazi yamechakaa, umevaa nguo lakini hizo nguo zimechakaa, nguo zimechoka, nguo zimechakaa, zimechakaa, na wewe unajiona umechakaa, umechakaa kwenye ndoto. Mungu anakuambia hiyo sehemu uliyopo imetosha. Ile kuchakaa unayoiona ndio kuchakaa ulionayo kwenye maisha ya kawaida. Anakuambia toka hapa, ona nguo zile zimechakaa, unalazimisha hizo nguo za nini? Zivue, tafuta nguo zingine, usilazimishe. Ukiota ndoto za mavazi yamechakaa, umevaa manguo yamechakaa, ya zamani yamechakaa, it's time to move. Au kuna marafiki fulani ulikuwa nao, kuna wengine mmekuwa na marafiki lakini marafiki ambao kwenye maisha yenu hawana maana, lakini unalazimisha urafiki wa nini? Haleluya. Kuna marafiki wengine ni muda kuacha na kuambia live, samahani, sasa hivi nimeokoka, naomba, nataka nikae karibu na Mungu, ninaomba usinisumbue sana. Kuna wengine vitanzi vyao ni marafiki. Haleluya. Marafiki ni wazuri, lakini kumbuka, mtu mmoja akasema, show me your friends then I will tell you who you are. Nionyeshe rafiki yako, nitakwambia wewe ni nani. Marafiki tulionao wana nguvu kubwa sana kwenye maisha yetu. Kuna wengine mna marafiki, sio unajua rafiki anifai, muda kuwa naye rafiki umeisha. Rafiki unayekaa naye anaamua maisha yako. Ukikaa na rafiki mwenye mawazo mabaya utakuwa na maisha mabaya. Kumbuka ubongo ni kama karatasi nyeupe, unachokiandika ndio kinakaa, na kikisha kaa ndio kinaleta impact kwenye maisha yako. Mambo unayoyawaza muda mrefu ndio yanakutengeneza wewe jinsi ulivyo. Vitu unavyowaza muda mrefu ndio vinakuandaa jinsi ulivyo. Ndio maana siku moja nikamwambia kuangalia miziki ya dunia sio dhambi, ila shida ni matokeo ya kuangalia ile miziki. Kuangalia kina Diamond wanaimba kwenye TV sio dhambi, ila matokeo yake ndio dhambi. Baada ya kuangalia zile video, what is next? Hizo video zinakuingizia nini akilini? Kijana, unaangalia video zinaimba mapenzi, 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 kitu gani? Mapenzi, mapenzi, mapenzi. Ukitoka hapo, nazungumza na vijana wadogo sasa. Baada ya kufocus na maisha, kijana wa miaka 20, baada ya kufocus utafute fani. Kuna muda mwingine ni muda wa kutafuta fani. Mfano ukiwa na miaka 20, 19, 18, miaka 21, 22, 24, 25, vijana, huo ni muda wa kufocus, tafuta kitu, tafuta fani fulani, nenda kasomee garage, nenda kasomee fundi umeme, tafuta kitu fulani uwe nacho, jifunze sanaa fulani, jifunze kazi fulani, uwe na professional fulani kwenye maisha yako.
Sio muda kuangalia video za ajabu ajabu na kusikiza manyimbo ya ajabu ajabu na kunyoa vinywele vya ajabu ajabu na virasta vya ajabu ajabu. Naongea na vijana nyinyi. Huo sio muda. Miaka 20 kijana, uko nasuka virasta. Kisa umemwona sijui nani nani anaimba akasuka virasta. Huo si wakati huo. Huo si wakati. Miaka 20 kijana, kajifunze fundi umeme. Kajifunze kunyoa saluni. Kajifunze kazi. Kajifunze bodaboda. Kajifunze udereva. Uwe na fani fulani kijana, acha utozi nyangema. Tafuta fani fulani jifunze. Utakapofikisha, ukishavuka miaka kuanzia 26, unakuwa na kitu fulani. Watu wengi wenye maisha magumu, naongea na vijana, ni ambao hawana fani fulani. Hawana kazi, hawajui chochote. Kazi yake ni kibarua. Ni vigumu sana kutoboa maisha. Tafuta fani, kajifunze kompyuta. Uwe na kitu fulani ambacho hata kama siku umefeli, unaweza kwenda Dar es Salaam ukafika ukasema mimi naweza kufanya jambo fulani. Ukiwa na fani, naongea na vijana wadogo wa kike na wa kiume. Ukiwa na fani fulani kwenye maisha yako, huwezi kufeli maisha. Utafeli kwa muda. Ukiona mtu amekuwa na maisha magumu, hakuna kitu alichonacho, hana ujuzi wowote, hana chochote. Binti, kajifunze kusuka saluni. Tafuta kitu jifunze. Acha kutembea barabarani na kujifanya msanii. Jifunze. Mambo yote utayafanya, lakini wewe na kitu fulani ambayo siku ukikwama kinakuingizia pesa. Haleluya. Eti wazee, nasema uongo au na washauri baadhi vijana wenu? Siku kijana mambo yameyumba. Kuna wakati biashara zinakataa, kuna wakati kilimo kinakataa, kuna wakati vitu vinakataa. Ukiwa na fani, rudi kwenye fani yako. Mimi ni mtu fulani. Your identity. Mimi ni mtu fulani. Mimi nina ujuzi fulani. Mimi ni fundi fulani. Mimi ni fundi umeme. Utatafuta kazi, utapata. Ukizunguka mtaani jioni utarudi na senti mkononi. Lakini ukiwa hauna fani vijana, huu sio muda wa kusuka virasta. Haleluya. Huu sio muda wa kusuka virasta. Sio muda wa kuvaa visuruali vyembamba. Huu ni muda wa kutafuta fani kuanzia miaka 18 mpaka miaka 25, kijana wa kike na kiume. Sasa vipi kama vitu unavyoviangalia ni upuzi kila siku, na manyimbo unaosikiliza ni upuzi, una TV unaoangalia ni upuzi, movie unazoangalia mchana kutwa ni za mapenzi, nyimbo unazosikiliza ni za mapenzi. Ukitoka hapo kijana unawaza ni ujinga mtupu. Naongea na vijana. Maisha yangu mimi kabla ya miaka 25 nilikuwa busy sana na kutafuta taaluma fulani. Leo na taaluma nyingi. Mimi ni engineer. Ninaweza kutoka hapa leo nikaenda sehemu nikafanya kazi, nikaendesha familia yangu. Haleluya. Tumsifu Yesu Kristo. Nazungumza na vijana. Huo ni muda wa kutafuta nini? Fani. Tafuta taaluma fulani. Tafuta kitu fulani, hata kama ni kidogo, lakini uwe nacho. Kitakusevu sana. Wengine wazazi wapi mtaji nyie vijana, kwa sababu anawapa mtaji mnapeleka wapi? Biashara si ikikuangusha unafanyeje? Eti kijana, binti wewe. Baba naomba mtaji. Au unasemaje hiyo? Mnasemaje ya mama? Ni mwashauri baadhi vijana wenu. Kwa hiyo sasa namalizia, marafiki unaokaa nao wanaweza kuamua maisha yako. Wanaweza kuamua maisha yako marafiki unaokaa nao. Kama ukikaa na marafiki wenye mawazo mabaya, utakuwa na mawazo mabaya. Ukikaa na marafiki wenye mawazo mazuri, utakuwa na mawazo mazuri. Kuna baadhi ya marafiki lazima muache. Kuna vijana mimi nawaangaliaga hapa wengi tu wangefanikiwa sana, shida marafiki walionao. Vikundi. Mmoja akasema it is better to be alone rather than being in the wrong company. Bora uwe peke yako. Kati ya vitu nilivyojifunza kwenye maisha yangu, ninaamini sana kuwa peke yangu kuliko kuwa na vikundi. Mtu mmoja akasema faida mojawapo ya kukaa peke yako muda mrefu, unagundua vilivyomo ndani mwako. Ukikaa na watu muda mrefu, unagundua vilivyokaa kwa watu.
Unapokaa peke yako unagundua nimekosea. Unaanza kutathmini maisha yako. Haleluya. Kwa hiyo vijana, kuna wengine hapa mmeasiliwa maisha yenu kwa sababu ya company mlizo nazo. Wengine ndugu zenu mlionao wanawashauri vibaya. Unakuta mtu kuna ndugu yako anamshauri usije kanisani, usije kwenye maombi. That is the wrong company. Sijasema wadharau ndugu zako, sijasema usiwasikize ndugu zako, lakini jitenge nao kwa hekima. Haleluya. Ukiona una ndugu ambaye anakushauri vibaya, matatizo ulionao ndugu yangu ni wewe. Hao wenzako matatizo hayajui. Ukiona anakushauri vibaya, jitenge nao. Wakati nafika Kibaigwa, kuna wachungaji nilikutana nao hapo, wakawa marafiki zangu. Lakini nikawachunguza, nikasema this is the wrong company. Nikajitoa. Nikasema hapa nimekosea hapa. Nishaka mchungaji mmoja ananiambia hivi, hawa usihangaike nao. Chukua hela fanyia maisha yako. Hawa nawajua. Nikasema huyu hapa anapeleka pabaya huyu. Haleluya. Kitu nachokiamini mimi, hata kama watu hamtanisupport, ila mimi nitafanya kwa ubora. Hata kama nyinyi hamtaona nafanya nini, mimi binafsi nitafanya kwa nini? Tabia ya watu wanaofanikiwa nafanya kwa ubora. Hata kama ni kitu kidogo nakifanya kwa ubora. Nikasema wananipoteza. Wakaona nikasha tamaa. Anapiga simu, halo, mchungaji upo? Naambia nipo. Umefunga utakufa wewe. Tuulize wenyeji wa Kibaigwa. Nikasema this is the wrong company. Ninafanya mimi kwa ubora. Ninafunga Mungu anitumie, nisaidie watu. Wakinisaidia wao, wasiponisaidia I don't care. Kama msiponisaidia leo hata mjui naishi wapi. I don't care. Mimi nafanya kwa nini? Kwa ubora. Nafanya kwa sehemu yangu. The rest anajua Mungu. Kuna wakati alikuwa amefungwa Yusufu kwenye gerezani. Alishawahi kumsaidia mfungwa mmoja, akamwambia mfungwa, unapotoka ndio kanikumbuke. Yule mfungwa alipotoka akamsahau kabisa Yusufu. Yusufu akamwambia sikiliza, baada ya siku tatu nakutabiria utatoka gerezani na utakapokwenda kule utarudi kwenye ofisi ya mheshimiwa rais, lakini unikumbuke basi na mimi niko gerezani, ndio ukitoka mfungwa mwenzangu. Kweli siku ya tatu mfungwa akatoka. Alipotoka pale hakumkumbuka Yusufu. Ndio watu wengi wako hapa, akishapona utaona hata salamu hakuna. Mwingine anasikia habari. Japo kana mama mmoja pale, nilikuwa nimekaa pale kwenye gari pale, nilikuwa kwa nje pale, akapita. Alishakuja hapa kanisani akaponaga tu anasalimia habari. Akasema salamu. Nikasema aina hii ndio yale wafungwa waliotoka ambao aliwatoa Yusufu gerezani afu akamsahau. Ndio aina hii is that kind. Haleluya. Lakini Yusufu hakujali, akaendelea na kazi yake ya kutafasiri ndoto. Siku moja akamtafasiria rais, yeye akawa waziri mkuu. Story ikaishia hapo. I don't care. Haleluya. Hata msiponijali I don't care. Nachojali mimi ni kufanya kazi kwa ubora. Mengine yote atajua Mungu. Haleluya. Ambaye mwenzako naelewa hiyo? Nasemaje sasa hapo? Kwa hiyo ukiona sasa, namalizia, ukiona una ndugu au marafiki wanaokushauri vibaya, niamini usiniamini, sio watu wema. Yamkini ndio wanatumia nyota yako, wamekuwa umekuja kanisani unaenda kupona, wanakuambia usije, wewe makini nao hao ndugu hao. Yamkini ndio wanakufaidi. Huwezi jua, yamkini ndio wachawi. Siende pale. Kanisa gani lile? Usiende. Kwanza kijana mnamjua alikotokea, nyinyi mnamjua Yesu alipotokea? Mwambie wewe unamjua Yesu alipotokea? Unamjua Yesu alipotokea? Hiyo Anglikana unajua ilipotokea? Eti alikwambia nenda hapo kanisa hata alipotokea hujui, muulize. Hiyo Anglikana unajua ilikotokea? Niambie mwanzishi wa Anglikana ni nani? Hiyo KKKT unajua ilipotokea? Hiyo Roma unajua ilipotokea? Alianzia unajua ni nani? Si bora yangu nayemfuata ambaye namuona kuliko nyinyi mnafuata watu ambao sijui wametokea wapi. Eti mwenzangu yeye anayekwambia siku hizi manabii anazukazuka mwenao makini. Unajua ilipotokea? Muulize, hebu niambie wewe, hiyo Anglikana je ilipotokea ni wapi? Unaijua?
Hujui na mimi sijui. Shika lako nishike langu. Hiyo TAG unajua ilipotokea ni wapi? Unajua alianzisha kule Marekani nani? Kwa nini alianzisha unajua? Je, kama alikuwa anataka dhahabu Tanzania? Hiyo Roma unajua itokea wapi? Unajua ililetaje Afrika? Inawezekana hata alikuwa anataka dhahabu na almasi wakaleta dini. Inawezekana ililetwa ili watu wachukue almasi. Si ndio historia inasema hivyo? Wamishonari hawajafanisa, hawajapeleleza nchi, hawajapeleleza Afrika, wakaleta dini. Eti wasomi au nimekosea? Dini ziliingiaje? Vitangulizi vya koloni, wamisionari, si ndio wamisionari waleta dini? Au nimesahau historia vizuri? Walikuja kupeleleza ili waanzishe ukoloni Afrika. Ndio maana sisi Afrika tutaona na Waingereza. Haleluya. Wakongo wakatawala na Wafaransa. Walikuja kuipeleleza Afrika. Wakaja na wamevaa sura ya dini. Wanaitwa misionari. Ndio wakaleta hizi dini ambazo mnasema sijui nini. Ambia unajua hiyo imetokea wapi? Hujui, sijui. Kila mmoja na Mungu wake. Jali Mungu wako, jali Mungu wangu, niache. Imani ni ya mtu binafsi. Na serikali ya Tanzania inaruhusu mtu kuabudu anachokiamini. Ukiamini Mike ni Mungu, abudu. Haleluya. Si ndio nabii inasema hivyo sheria ya nchi yao? Au nimekosea? Ukiamini hiyo feni ni Mungu, abudu. Ukiamini ng'ombe ni Mungu, abudu. Cha msingi usivunje amani ya nchi. Haleluya. Sasa shida nini? Si tumevunja amani hapa? Si mnapona ukimwi? Si mnapona kansa? Si mnapona kisukari? Si mlikuwa na hali ngumu mmeinuka? Mlikuwa wengine mnakufa mmeinuka. Wengine mmepona vifafa. Basi hii ni bora kuliko ya dini isiyosaidia kitu. Umetoa michango mingapi kwenye hiyo dini? Hiyo dini imekusaidia nini? Imekusaidia kuzikia mtu? Nikifa msipolizika mtajijua. Eti hiyo dini michango tuliyotoa na hapa kanisani michango hutaki kutoa. Na hapo umepona kaswende. Kipi ni bora? Eti baba, kipi ni bora? Wapi kulipo Mungu? Ambapo umepona au ambapo ulikuwa kwenye chama cha CCM? Si bora ulipopona? Si bora ulipopona? Hapa kuna Mungu. Kwa nini ipo Mungu tunajuaje? Kwa sababu tunaona ishara. Akasema kwa jina langu watatoa pepo, watasema kwa lugha mpya, wataweka mikono juu ya wagonjwa nao watapata afya. Kwa hiyo kumbe sehemu watu wanaopata afya, hiyo ni kanisa ya Yesu. Hiyo ni kanisa ya nani? Ya Yesu. Watu wanapata afya. Haleluya. Vijana sikiza, sio nini? Wewe tusidanganyane. Tusidanganyane. Dini zimeanzishwa na watu. Tusidanganyane, tusipotezane. Dini zimeanzishwa na watu zote. Hizi dini zinaanzishwa na watu. Kwa hiyo dini yako haijaanzishwa na mtu, imeanzishwa na malaika. Tusidanganyane, tuna akili timamu. Tusidanganyane. Haleluya. Sema nabaki penye uponyaji, nabaki, nabaki, nabaki. Aliyekwambia sisi hatuziki watu nani? Ukifa tunakuzika. Shida si kuzikwa tu, tunakuzika. Na kaburi tunakujengea. Na kama tunakodia. Sema hata hivi mimi sina mpango wa kufa, kwa hiyo haya nihusu hayo. Mama fulani akaniambia, waniambia baba nikifa atanizika wapi? Hawaniziki kwenye makaburi yao waliojenga. Ha. Hata kwenye mtaro tupeni tu. Mbona kule wenzetu Wahindi ukifa wanachoma moto? Ukijua ni shida kuzikwa. Eti shida nini? Hata kwenye kita mtaro nizika. I don't care, cha msingi uzima kwa jina la Yesu. Kwa sababu ajenda yangu sio kufa, kwa hiyo siji huko, maana nikao huko mimi sina mpango wa kufa. Wala wanangu hawafi, wala mjukuu wangu hafi. Mpaka nifikishe miaka 120, hafi mtu hapa. Sema hafi mtu hapa. Msinitishia mtanizika. Mimi sifi hapa. Yaani hapa na miaka 80 ijayo, sifi. Dalili ya pili, tunamalizia sasa.
Unapoota ndoto, dalili ya mwisho kabisa, unapoona umerudi kusoma sasa. Hapa tumesema nafahamu mtihani. Unaporudi kusoma shule za zamani, unaporudi kusoma shule za zamani, unarudi kusoma tena, unaingia tena darasani, unavaa bukuta tena kwenye ndoto, unavaa sketi, unarudi darasani. Maana yake Mungu anakuambia wewe, muda wa kubakia hii level ya chini umeisha. Kwa nini unarudia tena mambo ya zamani? Ni muda wa kumove, muda wa kupanda viwango vingine. Sema mwaka huu nakwenda kupanda. Sema 2023 ninakwenda kupanda. Nimemaliza. Kila mtu tumebakiza siku 5 kuingia mwaka mpya. Siku ngapi? Siku 6 eh? Nenda kanunue diary, kanunue kidaftari, kinotebook. Andika malengo yako ya mwaka 2023 ambao unataka kufanya. Andika malengo yako vizuri ya mwaka 2023.